Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Siku chache zijazo msimu mpya unaanza. Tuangalie wewe kama wewe, baada ya mapumziko ya muda mrefu, namna gani umejiandaa kuelekea na msimu mpya wa ligi kuu?
Kwa mimi namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa niko poa na nimejiandaa vizuri kwa ajili ya maandalizi ya msimu wa ligi. Na nina imani pia wachezaji wenzangu kwa Rico wamejiandaa kabla ya kuingia kambini. Kwa hivyo kila mmoja amejiandaa kwenye nafasi yake kwa sababu sisi ndo kazi yetu mpira, kwa lazima ujiandae. Yeah.
Tumeona kwamba usajili mpya umeongezeka katika kikosi chenu, lakini pia wewe mwenyewe kila mwaka unaongezewa mtu sehemu yako, lakini umekuwa ukishikilia namba yako. Je, umejipangaje msimu?
Kwa mimi najiamini kwanza mwenyewe binafsi kwa kipaji changu ambacho nilichokuwa nacho. Kwa hiyo hayo mengine tutamuona mwalimu mwenyewe atakayekuwepo pale, ataona mazoezini kwamba nani anastahili kucheza, nani hastahili kucheza. Kwa hiyo mimi siku zote ni mtu ambaye napambana, naamini katika kipaji changu. Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo mengine na imani Mwenyezi Mungu akipanga nitafanya vizuri inshallah.
Msimu uliopita mmepoteza, hamjachukua ubingwa na wenzenu wameweza kuchukua mbele yenu. Je, unahisi kwa usajili uliofanyika katika kikosi chenu kwa msimu huu mnaweza kurudisha utawala wenu?
Kwa siku zote mpambanaji huwa hawezi kukata tamaa. Kwa hiyo tumeteleza kwa sasa kwa msimu uliopita na nina imani kwamba msimu ujao tutafanya vizuri inshallah, kwa sababu kila kitu kinaenda, sometimes Mwenyezi Mungu ndo anapanga mwenyewe. Kwa hiyo mimi nina imani huu msimu ambao utakaoanza tutakuwa bora na tutafanya vizuri Simba Queens inshallah.
Labda changamoto ambayo ilikuwepo msimu uliopita mpaka mkapoteza, umeona kwamba imesolviwa ama ni kitu gani kimepangwa kuweza kukava hiyo sehemu hasa?
Kwa mimi naona kila mmoja amepambana kwenye nafasi yake na kilichotokea ni mipango ya Mwenyezi Mungu tu, kwa sababu sisi tunapanga, binadamu na Mwenyezi Mungu mwenyewe pia anapanga kwamba nani anastahili kupata hicho kitu. Kwa hiyo kwa upambanaji kila mmoja, kila mchezaji na viongozi pia kwa ujumla wamepambana kwenye nafasi yao, na sisi pia wachezaji tumepambana kwenye nafasi yetu, lakini kitu ambacho kilichotokea ni matokeo ya mpira na kila mmoja ameona upambanaji wetu. Kwa hiyo mimi nina imani kwa pale ambapo tumekosea au tulikuwa tuna mapungufu sehemu, nina imani kwamba tutafanyia kazi katika ligi ijayo na tutafanya vizuri inshallah.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.